Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hivi unajua mpaka sasa hivi ZUCHU bado hajaposti chochote kuhusiana na DIAMOND Platnumz? Yaani mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza, ZUCHU bado hajafanya lolote, hajafanya chochote kuhusiana na DIAMOND Platnumz birthday yake. Mwaka jana aliweza kufanya vitu vingi, alimposti, kamwandikia mambo mazito. DIAMOND Platnumz, you are my hero. DIAMOND Platnumz, I love you. You are my big boss. Nitakupenda daima. DIAMOND Platnumz ABCD. DIAMOND Platnumz nini nini. Lakini sasa hivi kiukweli mwaka huu ZUCHU kabadilika. Mpaka sasa hivi ZUCHU hajaposti chochote kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na DIAMOND Platnumz. Jana niliweza kukuletea kakwambia bwana ZUCHU amemposti Mbosso kumuwish happy birthday, lakini pia akamposti pia Alisa Mabiut kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini DIAMOND Platnumz yeye akarukwa. Yaani DIAMOND Platnumz ilikuwa ni tarehe 2, Mbosso ni tarehe 3, lakini Mbosso akapostiwa, DIAMOND Platnumz akaachwa. Watu wakaendelea kumpa muda, lakini mpaka sasa hivi ZUCHU bado hajamposti DIAMOND Platnumz wala kuposti chochote cha kumtakia DIAMOND Platnumz heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Watu wanajiuliza shida ni nini? Watu wanajiuliza ZUCHU atakuwa na tatizo gani? Mbona jamani hivyo? Watu hawajamzoea hivyo. Lakini ndio hivyo. Unaona bwana, nataka hapa nikusogezee maoni mawili matatu ya watu wanasema nini kwa hiki ambacho ZUCHU bwana akaweza kukifanya, kwamba mpaka sasa hivi bado hata kumuishi tu DIAMOND Platnumz hata ile heri ya siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa, hata asiandike my big boss, asiandike mpenzi wangu, asiandike Rui, asiandike nani, aposti tu, hajafanya hivyo. Unaona bwana, kitu ambacho do si kawaida. Hapa kwa ZUCHU posti yake ya mwisho ni picha, no, ni video ya kule Mbeya ya show yake. Unaona bwana, ya show yake basi, lakini kumuishi amekataa kabisa. Kumuishi amekataa kabisa, hataki hizo shobo. Unaona bwana, kila mmoja apambane na hali yake. So labda atamuishi endapo TANASHA atarudi zake Kenya. Watu wengine wanasema hivyo kwamba bwana labda TANASHA Donna Oketch akiondoka basi ZUCHU anaweza akamposti DIAMOND Platnumz na kumtakia heri katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Lakini kama TANASHA bado atakuwa hapa Bongo, basi ZUCHU kumposti DIAMOND Platnumz inawezekana tukasahau kabisa. Unaona bwana, inawezekana tukasahau kabisa. Mpaka sasa hivi bado hajaposti chochote. Huyu hapa kaja akasema kwamba kama wanalala wote haina haja ya kuposti chochote. Yakaja akasema kuna muda kumbe una akili. Yakaja akasema kwamba kwani ni mpenzi wake au bosi wake? Kwani ni mpenzi wake au bosi wake? Yakaja akasema kumuishi chumbani, kamuishi chumbani, sio lazima amposti mitandaoni. Yakaja akasema hii imeenda. Kwa sababu kwamba yani bado hujasema na utasema. Kwa sababu kwamba haka katoto natamani siku kapigwe tukio hadi kalia machozi ya damu. Anasema kwamba kalini kataaga bwana zamani. Yakaja akasema du, ila wewe, kwa sababu kwamba bado hujasema yani mpaka useme. Kwa sababu kwamba mdogo wake. Yakaja akasema kwamba ZUCHU atoke magetoni bwana. Yakaja akasema kuna Mkenya kaingia bila vibari. So sisi kama Team ZUCHU tunaunga mkono hoja, ukimya uendelee. Yakaja akasema kwamba tunaungana mpaka usiku wa manane. Unaona bwana, so watu wanasema kuna Mkenya kaingia bila vibari. So Wakenya wa Tanzania wanaungana, Team Zari wanaungana, I don't know, Team ZUCHU wanaungana ili kumkomesha DIAMOND Platnumz. Yakaja akasema kwamba nimemuona kwenye boat akielekea Zanzibar. Yakaja akasema mbona hata Rayvanny hajamuishi, kwa sababu kwamba kwani Rayvanny ni mke wake. Yakaja akasema kwamba Alia is typing, kwa sababu kwamba hamna ulazima wa kupostiana bwana, kwa sababu kwamba ZUCHU is typing and deleting. Yakaja akasema anajua vizuri kuwa anadanganywa tu, kwa ndio maana naye ameamua kuzinda. Huyu akaja akasema kwamba umejuaje viuno vitamu vime overdose chumbani. Anasema sisi hatujui maisha yao, ZUCHU forever.
So hapa anasema kwamba inawezekana Zuchu hajamuishi huku, lakini viuno vitamu kampatia chumbani. Huyu akaja akasema kuposti kwanza lazima. Anasema kuposti kwanza lazima, labda akatumia text DM. Lakini akasema labda kuposti kwani lazima. Kwa sababu kwamba very good Zuchu. Anasema kwamba wewe endelea tu kusimamia career yako kwa sababu kwamba wewe endelea kusimamia career yako na sio mapenzi, na Mungu atakubariki na utakuwa na jina Afrika, South Africa, Nigeria, Ghana, Zambia, Uganda. Unaona bwana. Anasema kwamba Diamond Platnumz yeye mwache tu aendelee kuwapenda kina Zari Boss Lady na kurudiana nao. Anasema kwamba nakupenda Simba, lakini kwa jinsi ambavyo na treat wanawake ni kitu ambacho haikubaliki kabisa. Anasema kwamba wewe bwana ni mkubwa na sasa hivi una jina kubwa kwenye jamii. Jinsi ambavyo unaiendesha career ya Zuchu kama binti mdogo mwenye sauti yake mashallah, haitakiwi kabisa kwenye jamii. Yakaja akasema mbona na Mbosso Rayvanny hakuposti? Anasema kwamba na wewe kwani lazima jamani Zuchu kuposti? Yakaja akasema bora alimuishi kwa Wasafi TV. Anasema mbona hamuongelei mama mtoto ambaye alimbeba miezi 9 kuwa hajaposti? Yakaja akasema kwamba si bosi wake jamani, atamposti tu. Yakaja akasema nasemaje, nasemaje, kula nyama nyamaza. Yakaja akasema Tanasha in the house. That's why Zuchu katulia anaogopa. Yakaja akasema kwamba are you sure kuwa anaogopa mtu? Which house is in Tanasha Donna Oketch? Yakaja akasema kwamba na umeweka mtasubiri sana kuona hiyo birthday wishing ya Zuchu. Okay. Yakaja akasema kwamba kashampa chapati, vitu vitamu vitamu vya ndani. Do.